Yep. Bwana, mambo vipi? Kama ndo mara kwa kwanza katika channel hii, tunaomba ubonyeze alama ya subscribe na kikengele ambacho kipo pembeni ili uweze kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. Bwana, Mwanza imepata pigo katika wiki hii ambapo binti mmoja maarufu anayekwenda kwa jina la Swalha amepigwa risasi na kuuawa na mume wake. Chanzo kikiwa ni wivu wa kimapenzi. Katika siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mashuhuda wanasema kwamba watu wake karibu kwamba Salma alikuwa na ugomvi wa muda mrefu na mume wake, ambao jamaa anaonekana kwamba ni mtu ambaye anajiweza mpaka kumiliki silaha aina ya bastola. Sasa Salma katika ndoa yake hiyo ambayo ina takriban miezi 5 tangu afunge ndoa, inasemekana kwamba Salma amekuwa akipitia mateso, manyanyaso na mambo mengine mengi tu, na mwishowe Salma aliamua kuvumilia. Sasa katika hivi siku za karibuni inasemekana jamaa anajulikana kwa jina la Saidi ambayo ndo mume wa Swalha. Mume wa Swalha amekuwa ni mtu mwenye wivu sana na mke wake, ambapo siku hiyo ya Jumamosi jamaa alimpigia mke wake simu na kumwambia kwamba anakaribia kurudi nyumbani, kwa hivyo mwanamke amwandalie chakula. Kwa hiyo jamaa alimjulisha mke wake amwandalie chakula, lakini baada ya kumwambia hivyo inaonekana kwamba kulikuwa kuna kurushiana maneno, yani kuna kutofautiana kwa maneno. Swalha yeye kwamba alikuwa anaona kama jamaa anamzingua na mambo mengine kama hayo, ambapo jamaa aliendelea kumpigia simu mke wake bila kupokea au bila mafanikio, ambapo tunakumbuka siku hiyo ilikuwa kuna mechi huko kati ya Real Madrid na Liverpool. Sasa inavyosemekana mwanamke yeye alikuwa hana muda wa kupika na alitaka aende akatazame mechi. Bwana, unaona kitu kama hicho. Mume anahitaji chakula, mwanamke anahitaji kwenda kuangalia mpira. Da, sasa hapo ndo ilikuwa changamoto ambapo mwanamke hakupika, alienda yeye kuangalia mpira kama alivyotaka mwenyewe au kama alivyoamua mwenyewe, na muda jamaa aliporudi alimkosa mwanamke nyumbani na alimuulizia kweli kweli. So jamaa alimuulizia mke wake, lakini aliambiwa ametoka bado hajarudi, na mke alivyorudi ndipo akadai kwamba ametoka kuangalia mpira. Bwana, wanawake bwana, sometime huwaga mnazingua, yani unamwacha mumeo nyumbani, unaondoka, unaacha nyumba, unaenda kuangalia mpira. I say, na hicho ndo kitu ambacho kilifanya jamaa akasirike, na inasemekana kwamba kulikuwa kuna mjibizano wa maneno kati ya mwanamke na mwanaume, ambapo jamaa alishikwa na hasira, ndipo akaamua kuchomoa risasi na kuikoki, na alimiminia sana mwanamke nyingi ya kama unavyosikia hapo risasi zinavyomiminwa. Jamaa alimpiga sana mwanamke risasi nyingi ase, tukio ambalo limevuta hisia za watu. Jamaa alimpiga mwanamke risasi sio chini, unaambiwa sio chini ya risasi 7, yani zimezidi 7 afu zote za kichwa, na kupelekea mwanamke kupoteza maisha na kufa papo papo. Ase, huu ni wivu wa kimapenzi. Jamaa mwenyewe kama unavyomuona pichani hapo anakwenda kwa jina la Saidi. So akamuua mke wake risasi 7 kutokana na wivu wa mapenzi. Inasemekana kwamba mwanamke amekuwa akipitia unyanyasaji wa aina bana. Kwa taarifa nyingine wanasema jamaa mwenyewe baada ya kuua na yeye mwenyewe alijiua.